Kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Tuliangalie kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Kikawaida kila mmoja wetu ambaye mwenye uhai aliyeko duniani amepewa kusudi na Mungu, na kupitia kusudi hilo ili aweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pengine kusudi lako ni biashara, pengine kusudi lako ni huduma, pengine kusudi lako ni kazi. Lakini ukichungulia kwenye maisha yako ya kwamba kila unachokifanya au kila unachotaka kukitenda kimesongwa songwa fulani hivi. Amina majeshi. Yaani kimesukwa sukwa, kimezongwa zongwa kiasi kwamba unatamani ukate tamaa. Amina majeshi. Leo ni siku ya kutoka kwenye mitego iliyocheleweshwa, kwenye njia zilizocheleweshwa, kwenye biashara zilizocheleweshwa, kwenye kusudi lililocheleweshwa. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nenda nami kwenye kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 36. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, halilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Tarudia tena. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, halilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Amina majeshi. Kumbe kuna mahala pengine ili upenye hii urudi mbinguni, kusudi lako ambalo Mungu ameweka ndani yako lazima litimie kwanza, na ndipo urudi mbinguni ulikotoka. Sio kwamba urudi tu kabla ya kusudi lako. Amina majeshi. Hapa tunaambiwa Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu. Kumbe kuna mashauri mengine Mungu ameweka bado hajaamka, yanahitaji yaamshwe. Jioni ya leo yanaamshwa kwa jina la Yesu. Yale mashauri yaliyochengeshwa jioni ya leo yanaamshwa, yanaamshwa ili ufikie hatima yako, yanaamshwa ili uende kwenye baraka yako, yanaamshwa ili uende kwenye kesho yako, kesho iliyojaa matunda, kesho iliyojaa baraka, kesho iliyojaa mafanikio, kesho yenye ushindi, kesho yenye amani, kesho yenye biashara. Kesho yako imesukwasukwa, lakini yupo mtetezi aliyesema sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu kwa nini aseme sitakupungukia wala sitakuacha? Anajua kuna jambo ambalo ameweka ndani yako ili litimie, kwa sababu ameweka watu wa kukuzongazonga. Akasema usiangalie hao, mtazame yeye aliye juu, ili litimie kusudi lako. Unahitaji vita ili upigane, upige hatua. Unahitaji vita, na ndani ya vita ndipo penye mpenyo, na ndani ya vita ndipo penye mlango. Haleluya, amina majeshi. Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu akalala na babaze. Amina majeshi. Haleluya. Kwa Yesu kuzuri, kwa Yesu kuzuri. Nataka nikwambie jambo moja. Unaweza ukawa unapitia changamoto ukaona kama Mungu amekuacha. No, yameruhusiwa ili ufikie hatima yako, yameruhusiwa ili ufike kwenye kusudi lako, yameruhusiwa ili uvuke kwenda ngambo ya pili, yameruhusiwa wengine watambue walio upande wako, yameruhusiwa walio adui zako wajue, yameruhusiwa ili uvuke kwenye familia yako, yameruhusiwa ili usonge mbele, yameruhusiwa ili ione kazi yako. Haleluya. Shauri la Mungu kwenye maisha yako ni nini? Unaweza ukawa unawaza kwamba wenda kuja kwangu kanisani, bora ningekuwa nafanya biashara tu huko, au ningekuwa nafanya kazi, wenda ndio shauri langu.
Pengine ni sawa unavyofikiri, hapo unavyowaza, lakini kuna kitu kimechengeshwa hapo. Huyu Daudi tunayemsoma kwamba akisha kulitumikia shauri la Mungu kwenye maisha yake, alikuwa mchunga kondoo huyu Daudi, alikuwa polini huyu Daudi, alikuwa anakimbizana na simba huyu Daudi, alikuwa anakimbizana na dubu huyu Daudi. Amina majeshi. Ndugu zake walionekana wasafi, walionekana wameshiba, wako vitani, lakini yeye akatengwa kama katoto kasikofaa, akatengwa kama jamii imemwacha, akatengwa kama mtu asiyekuwa na heshima, akatengwa kama jamii isiyomfaa. Lakini Mungu akasema, pamoja na kumtenga, huyu ndiye atakayewakomboa Waisraeli na Wafilisti, huyu ndiye atakayewakomboa Israeli na mkono wa Goliati, huyu ndiye atakayewakomboa Israeli na watesi wao, huyu ndiye atakayewakomboa Israeli na wanyang'anyi. Na ndivyo Mungu anavyokutazama, lakini wewe umejiona kama mnyonge, mtu asiyefaa, mtu usiyekuwa na maana. Kaza mwendo, safari yako hii bado. Kaza mwendo, safari yako hii bado. Kaza mwendo. Yeye aliyeweka kitu ndani yako ni anayekijua kilicho cha ndani yako. Mungu ndiye anayekijua, si mwanadamu. Haleluya, haleluya. Pengine unajitazama kwamba pamoja na kulala njaa kweli nitatoboa. Utatoboa. Amina majeshi. Amina majeshi. Kwani kulala njaa ndo kufa? Hapana. Kulala njaa sio ndio kufa. Kutengwa na familia sio kwamba kusudi lako imeishia njiani. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja ameitwa kwa kusudi lake. Kila mmoja ana njia yake. Kila mmoja ana wito wake. Kila mmoja ana kona yake. Unapokuwa kwenye kona, anza kuomba sasa. Lakateketeke perekata ekeperekatata na bomoa na vunja ekepereka parababa. Hatua zilizochelewa, hatua zilizocheleweshwa, kusudi langu lisilifikie. Hatua zilizocheleweshwa, kazi yangu nisifikie. Hatua zangu zilizocheleweshwa, ndoa yangu nisifikie. Na vunja elfu majeshi, majeshi. Unanielewa? Unanielewa? Amina majeshi. Wapo wengi unatamani ifikie kesho yako, lakini hauwezi kuifikia kesho yako kama una maelekezo ya kimungu. Hauwezi kuifikia kesho yako kama hujamwamini Mungu. Hauwezi kuifikia kesho yako kama hujajitoa kwa Mungu. Hauwezi kuifikia kesho yako. Jinsi Mungu anavyokutazama si kama wanadamu wanavyokutazama. Jinsi Mungu anavyokuangalia si kama wanadamu wanavyokuangalia. Wewe tatizo lako umejiangalia kwa unyonge, eti baba amekuacha sababu ya ada, wewe unaanza kulalamika, baba kunisaidia, shangaza kunisaidia. Mungu anasema sitakupungukia wala sitakuacha, takuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Mungu wa pamoja nawe kwenye kuvuka kwenye kesho yako. Mungu wa pamoja nawe kwenye kusudi la maisha yako. Ili lipate kutimia, unahitaji mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana ukisimama nawe, haitajalisha mazingira unapitia, haijalishi umekulaje, haijalishi umemkaje, haijalishi umelalaje. Shatoko shakapa eketete kapa. Hey! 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 Hallelujah. Amina majeshi. Amina majeshi. Kusudi hili, ujue kusudi la maisha yako, unahitaji changamoto. Yaani ukiona huko ndani ya Yesu unapita sehemu, yani kila kitu unachokiona umepokea sio sehemu sahihi. Hitaji changamoto ili ajue maisha. Hitaji changamoto ili ujue kesho iliyojaa baraka. Hitaji changamoto ili uvuke. Hitaji changamoto ili ushinde. Haleluya. Amina majeshi. Amina majeshi. Sijui kama mnanielewa, kwa sababu namjua Yesu wa Galilaya, namjua Yesu aliyesema nami, namjua Yesu aliyenivusha milima, namjua Yesu aliyenivusha mabonde, namjua Yesu aliyekuvusha. Haleluya!
Iko hivi, ili Mungu aseme na wewe, unamhitaji kuliko unavyohitaji mavazi, unamhitaji kuliko unavyohitaji chakula, unamhitaji kuliko unavyohitaji ndugu, unamhitaji kuliko unavyohitaji shangazi, unamhitaji kuliko unavyohitaji mjomba. Haleluya! Kwa sababu safari ya kwenda kwenye kusudi lako ni ya kwako na Mungu wako, wala si shangazi, wala si mjomba, wala si ndugu, bali ni wewe ambaye Mungu ameweka kitu ndani yako, ili kitu hicho kidhihirike. Sasa ni bidi ujitoe kwa Mungu ili akuonyeshe njia, ili upenye kwenye njia hiyo, kwa maana anasema nitakushauri na jicho langu likikutazama inakuongoza katika njia utakayoiendea. Tunajifunza kumbe Mungu kunao ushauri tunaohitaji kwa Mungu, si kwa wanadamu. Ni kweli mwanadamu anaweza kushauri kwa vitu vilivyo sawa, lakini kwa Mungu ndio kwenye uhakika. Amina majeshi, amina majeshi, haleluya. Tupige hatua kidogo, tusome kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 7. Imeandikwa, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana uangalia, Bwana aangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Amina majeshi. Nitarudia tena. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi natazama. Bwana angalia, Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama moyo. Haleluya. Amina majeshi. Haleluya. Hapa tunapata kisa kimoja, familia moja ambayo Masihi wa Bwana na Samueli alikwenda kumpaka mafuta Masihi wa Bwana. Haleluya. Najua kwenye maisha kuna vitu vya kuchekesha sana na vitu vya kushangaza sana. Mtu aliyekuangalia leo hawezi kujua kesho yako imesukwasukwaje. Mtu anayekutazama usoni tu, umbo lako jinsi ulivyo, hawezi kujua kusudi lilivyo ndani yako mpaka au amefunuliwa na Mungu. Mungu anamwambia Samueli, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Mimi siangalii sura yake ilivyo, mimi siangalii kimo cha urefu wake. Mwanadamu anavyotazama kumbe si kama Mungu anavyotazama. Haleluya. Ni wengi wamekuacha kwa sababu ya unyonge wako. Hawakujua dhahabu iliyo ndani yako, hawakujua thamani iliyo ndani yako, hawakujua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Ndiyo maana unadharauliwa mpaka kupita kiasi, ukajiona kwamba hii dunia ni ya kwangu. No. Amina majeshi. Hii dunia si yako. Dunia inapita na vitu vyote vijazavyo vinapita, bali neno la Mungu halitapita kamwe. Amina. Mungu anamwambia Samueli, mimi navyotazama si kama wanadamu wanavyotazama. Je, umetengwa kwa sababu ya maneno uliyoambiwa? Umeliacha kusudi la Mungu kwa sababu ya katisha tamaa na maneno ya watu? Umeliacha kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa sababu ya mazingira? Umeiacha kazi ya Mungu kwa sababu ya maneno ya shangazi? Umeacha huduma kwa sababu ya jamii wanavyokutazama?
Umeacha kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ili ambalo Mungu kusudi ambalo ameweka ndani yako liweze kukuvusha, liweze kukupigisha hatua kwa sababu ya hali ya mazingira. Amina majeshi. Mungu anakataa, anasema mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Pengine kazini umetengwa kwa sababu ya elimu yako, kazini umetengwa kwa sababu ya cheo chako, umetengwa kwa sababu ya mwonekano wako, umetengwa kwa sababu ya hatua ulizo nazo. Wakishangaa, huyu asubuhi yuko kazini, saa 10 kanisani, asubuhi yuko kazini, usiku maombi, kazini asubuhi, jioni maombi. Hii kwa sababu gani? Anajua kusudi ambalo Mungu amenileta. Pamoja na kufanya kazi, Mungu ninamhitaji kuliko kazi. Pamoja na kuenda kazini, Mungu namhitaji kuliko biashara. Pamoja na kwenye huduma, Mungu namhitaji kuliko ndoa. Pamoja na biashara niliyo nayo, namhitaji Mungu kuliko biashara, kwa maana vyote vyatoka kwake. Ili kusudi la maisha yangu litimie kwenye kazi yangu, namhitaji Mungu. Ili kusudi la maisha yangu litimie juu ya ndugu zangu, namhitaji Mungu. Haleluya. Amina majeshi. Watoto wa Yese walikuwa wengi, lakini kapo kamoja kamezalauliwa. Akasema, huyu ni mtu wa polini. Yeah, huyu ni mtu wa kwenda nyikani, akachunge kondoo huko, akachunge mbuzi huko. Vile jinsi wanadamu wanavyokutazama si kama Mungu anavyokutazama wewe. Tatizo letu tumejiangalia kwa udhaifu, nitaonekanaje mbele za watu? Mimi nitaonekanaje? Nitasema nini? Mungu anamwambia Musa ya kwamba Musa anamwambia Mungu, mimi sio msemaji. Mungu anamwambia kusema sio tatizo. Nimemleta ndugu yako Haruni, kwako atakuwa kama nabii na kwako wewe utakuwa Mungu. Haleluya! Yupo nabii mahali hapa, Mungu ambaye amemleta katika madhabahu hiyo. Tunaye Mungu ambaye Mungu amemweka ndani yako, Mungu ambaye amemleta hapa Shatoko Sakapa, nabii ambaye amesimamishwa katika jiji la Dodoma ili alifanikishe kusudi lako, ili alifanikishe hatua yako. Unamhitaji nabii, unamhitaji nabii mahali hapa. Haleluya! Kusema sio tatizo. Tatizo ni kutimiza kusudi lako. Haleluya. Haleluya. Hebu imagine. Hebu tujiulize kwanza swali. Kama Samueli asingetumwa kwa Yese, je, Israeli wangeokolewa na mkono wa Filisti? Amina majeshi. Kama asingetumwa kwa Yese, taifa la Israeli ingeokolewa na Goliati? Amina majeshi. Vile ulivyodharauliwa leo, wale wale waliokudharau leo ndio utawapa mkate kesho. Waliokudharau jana ndio utakaowaonyesha njia. Waliokudharau jana ndio utakaowavusha kwenda ngambo ya pili. Waliokudharau kwa sababu ya hali yako ya uchumi ndio hao hao watapiga magoti mbele yako ya kwamba ndugu, hili jambo umelipataje? Waambie Mungu anayeishi ndani yangu ndiyo katenda haya yote. Ninaishi si kwa sababu ya muonekano wangu, ninaishi kwa sababu Jehova aliye ndani yangu aliyeweka kusudi la maisha yangu ili niyajue matendo makuu kwenye maisha yangu, matendo makuu kwenye kazi zangu, matendo makuu yu hai leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi alizarauliwa kwa sababu waliona kama ni mtu asiyefaa. Nao kwenye maisha yako umejiona kama mtu asiyefaa. Hebu geuka sasa, utazame msalaba wa Yesu, yeye aliyejitwika huzuni zetu, akachukua masikitiko yetu, na alipokuwa msalabani akisha kuyatazama yote, akapaza sauti yake akasema, imekwisha.
Yako ilikwisha msalabani, shida yako ilikwisha msalabani, tatizo lako lilikwisha msalabani. Ni kazi yako ya kuchukua hatua na kwenda kwenye hatima yako. Ni kazi yako ya kuchukua hatua na kwenda kwenye kusudi lako, kwenye kusudi la wito wako, kwenye kusudi la biashara yako, kwenye kusudi la ndoa yako, kwenye kusudi la kazi yako, kwenye kusudi la familia yako, kwa jina la Yesu. Alionekana kama mtu aliyeachwa, lakini pamoja na kumwacha, we imagine mtu anapambana na simba ili ampokonye mwanambuzi, anapambana na dubu ili ampokonye mwanambuzi. Je, si jambo jema machoni pa Bwana? Amina majeshi. Pamoja na kutengwa kwako, usiangalie fulani ananitazama vipi. Amina majeshi. Najua kila mmoja ana kusudi lake. Pengine mimi kusudi langu ni la kuomba, pengine mimi kusudi langu ni la biashara, pengine kusudi langu ni la kazi, pengine kusudi lako ni huduma, pengine kusudi lako ni familia. Lakini huwezi kulisogelea kusudi lako kama hujawaondoa waliochelewesha hatua zako. Amina majeshi. Pengine unamjua kabisa, ukilala unaota, mbona shangazi leo kama vile nimemuona. Unajua? Amina majeshi. Amina majeshi. Sio kama ni ndoto, yaani usiku kasha kutembelea kwamba tumfunge asione kesho yake. Lakini jioni ya leo tunavuka na mali zetu, tunavuka na watoto wetu, tunavuka na ng'ombe zetu, tunavuka leo kwa jina la Yesu. Waliokaa njia panda tunawaondosha, waliochelewesha hatima zetu tunawaondosha, waliopindisha makusudi yetu tunawaondosha leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mi wakati naokoka au wakati nampokea Bwana Yesu, najua kila mmoja ana historia ya maisha yake, na hili sijawahi kulisema mbele ya madhabahu. Mi wakati nampokea Bwana Yesu niliumwa kufa kabisa. Najua kuumwa, yaani unaumwa mpaka unatengwa na ndugu zako, unaumwa mpaka unatengwa na marafiki zako, marafiki zako mliosoma nao mpaka wanakutenga. Amina majeshi. Amina. Ugonjwa usiwe sababu kwenye maisha yako ya kumwacha Yesu. Njaa isiwe sababu kwenye maisha yako ya kuliacha kusudi lako. Yes. Yaani lisiwe sababu, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni kile alichotia ndani. Yaani nia yako ya ndani inataka nini? Inataka uwe nani? Unataka uvukeje? Nia yako ya ndani inasemaje? Je, ni kwa ajili ya kumwimbia Mungu? Je, ni kwa ajili ya huduma? Je, ni kwa ajili ya biashara? Ile nia ambayo Mungu ametia kusudi ndani lako ikishaamka, na wewe unabidi upige hatua ya kwamba siangalii mazingira, siangalii upepo, siangalii zuruba, siangalii nani milima, siangalii mapoli, siangalii bahari, na pasua pale pale penye shida, pale pale penye giza, pale pale penye mabonde, pale pale penye tatizo, paka ni penye kwenye kusudi langu, kusudi la ndoa, kusudi la kazi, kusudi la biashara, kusudi la wito. Vivyo hivyo unavyochukua hatua, Mungu anachukua hatua na wewe. Unavyochukua hatua, Mungu anachukua hatua na wewe kwenye uzao wako. Mungu anachukua hatua na wewe kwenye kazi yako. Mungu anachukua hatua na wewe, kwa sababu Mungu anataka urudi mbinguni ukishalitimiza kusudi lako. Haleluya. Mwambie mwenzako, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa.
Mpaka falme za dunia ziseme ufufuo umefika, mpaka majeshi majeshi yainuke pande zote, mpaka majeshi majeshi yainuke pande zote. Kaskazini waseme majeshi majeshi, kusini waseme majeshi majeshi, magharibi waseme majeshi majeshi. Haleluya, haleluya! Tumeitiwa hayo sisi, tumeitiwa hayo sisi. Yaani iko hivi, ukiwa nyumbani humo, ukiwa ndani ya nyumba hii, kama uhitaji maombi, mlango uko wazi. Amina majeshi. Ajua tunaweza kusema kwamba Mungu hajibu. Mungu anajibu na anasikia. Anajibu anasikia. Uzembe wako wa kuomba, watanionaje? Unaonaje wewe unakula na nani? Unaonaje wewe unavaa na nani? Anayekuona ni Mungu, si mwanadamu anavyokutazama. Yaani kuomba kwako, yale maombi unayoomba, niomba wewe mwenyewe, sio fulani ameniombea. Nitatazamwaje? Kwani mimi ndo najua, mimi ndo naona, najua kesho yangu. Anayejua si Mungu wangu, yeye anayeomba ndio Mungu anayenijibu. Kwa sababu Mungu akinijibu sitakwambia ndugu yangu, nitakwambiaje? Ushuhuda jana nimefanikiwa, lakini nitakwambia machache, mengine sitakwambia. Amina majeshi. Kwa sababu ya ile bidii ambayo umeweka ndani yako. Haufanikiwi kwa sababu ya kutazama watu, unafanikiwa kwa sababu umejisukumaje kumtafuta Mungu na kumuomba ili alete suluhisho kwenye maisha yako, alete suluhisho kwenye kampuni yako, alete suluhisho kwenye huduma yako, alete suluhisho juu ya wito wako. Amina majeshi. Yaani kama unakuja kumtafuta Bwana kama mtu unaenda sokoni kununua dagaa. Hey, hey, ndugu yangu mpendwa, utarauliwa vipande vipande. Hapa ni majeshi majeshi mpaka moto wake. Hapa ni majeshi majeshi mpaka Chinyoya isalende. Hapa ni majeshi majeshi mpaka Dodoma isikie ufalme usiotikisika umefika hapa. Amina. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Yaani unapokuwa kwenye kuomba, kwa sababu kusudi langu litatimiaje kama sitamjua huyu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu mimi, si kwa ajili ya shangazi. Shangazi atakuja baadaye, au mjomba atakuja baadaye. Amina majeshi. Amina. Daudi anasema nilishindana na simba nikamnyang'anya mwanambuzi, nikashindana na dubu nikamnyang'anya mwanambuzi. Akamwambia mfalme, haya, jivike vifaa vya vita, jivike mavazi ya vita. Daudi alivyokuwa amevaa mavazi ya vita, akaona ni mzigo mzito. Akamwambia niletee panga. Akasema upanga ni mzito, lakini Daudi akachua neno moja ya kwamba wewe unanijia ya kwa fumo na mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya. Yeah. Rabashakatetekete. Yeah. Kwa Yesu raha. Amina majeshi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukishalijua kusudi lako, hauhitaji tena kujitambulisha kwa watu. Mimi Bwana ni mtumishi. Mtumishi? Mimi Bwana ni nabii. Hauhitaji kujitambulisha. Hata muonekano wako tu wataanza kusema Masihi wa Bwana yuko hapa. Hata kutembea kwako wataanza kutambua kama Petero. Hata ongea yako wataanza kusema hakika huyu yuko pamoja naye. Haleluya. Hey. Ha. Hey. Usiache. Usijitazame unavyojitazama.
Mwache Yesu akutambulishe kwa waliokataliwa. Mwache Yesu akutambulishe kwa waliokutenga. Mwache Yesu akutambulishe kwa waliokudharau. Mwache Yesu akutambulishe kwa waliokudhihaki. Mwache Yesu akutambulishe kwenye hatima yako ili yatimie ya Mungu. Unamhitaji yeye, sio akili zako wala sio mawazo yako, bali kusudi la maisha yako ndilo litakalo kutambulisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya majeshi. Ni raha kumtumikia Yesu. Ni raha sana isiyoweza kuzidika. Ni raha sana kwa sababu mwanadamu anavyokutazama si kama Mungu anavyokutazama. Maana andiko linasema uliangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu ndani yako ameweka neno, si maneno ya wanadamu. Mungu ndani yako ameweka kusudi, na kusudi hilo lizigeuze falme za dunia ili ziwe falme za mwana-kondoo. Amina majeshi. Haleluya. Tupige hatua kidogo. Tufungue kitabu chetu cha Samueli. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 50 mpaka 51. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 50 mpaka 51. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta halani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Amina wajeshi. Amina. Yaani wako ndani ya uwanja wa vita. Kwa mfano hapo Nyerere Square zinapigwa sasa. Zinapigwa, ni nani mshindi? Ni nani atakayewavusha? Haleluya. Mko kwenye uwanja wa mapambano. Ndiyo majeshi. Ile silaha adui aliyokuja nayo ndiyo hiyo silaha utakayoigeuza kumwangamiza kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Yaani ile silaha kama ni maneno aliyoyasema kwamba hautavuka, unageuza ile maneno kwamba hautavuka wewe na uzao wako, ya kwamba hautashinda, hatashinda yeye na familia yake, ya kwamba utaishia njiani, yeye ndiye atakayeishia njiani, ya kwamba mimi bado nasonga mbele, ninalo kusudi la maisha yangu. Haleluya. Yaani silaha adui aliyokuja nayo, ile ile silaha ndio itakayomwangamiza yeye. Amina majeshi. Wenzake sasa, wakina Shakopopo wanashangilia, ngoja tuone mechi hii itaishia wapi. Akamwambia, unanijia kwa upanga na una mikuki, mimi unanijia kwa fumo, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Jiwe moja tu. Amina majeshi. Jiwe moja tu chini. Tatizo letu tunasema kwamba kuomba ni mzigo. Kama kuomba ni mzigo, na kwa nini kula sio mzigo? Amina majeshi. Kama kuomba ni mzigo, kwa nini kwenda kununua nguo sio mzigo? Eh? Amina majeshi. Hata tunaambiwa kwamba akachukua upanga halani mwake akaufuta, akafanyeje? Akakatwa kichwa. Alivyokatwa kichwa, wale mashabiki waliotazama ya kwamba ngoja tumuone adui, mbio, wakimbie wasikimbie, tutawafuata huko huko, wapenye wasipenye, tutawafuata huko huko mpaka waachie baraka zetu, mpaka waachie familia zetu, mpaka waachie uzao wetu. Wakimbie wakimbiavyo, tunawafuata mapolini, tunawafuata mapangoni, yado kwa jina la Yesu. Amina majeshi.
Unanielewa eh? Yaani adui ana tabia kwamba akikimbia ataenda kutengeneza tena, haja kwa mbinu gani? Watengeneze mbinu watengenenavyo, wanene wanenavyo, waseme wasemavyo, tunawafuata huko. Waliochukua nyota tunawafuata huko, waliochukua biashara tunawafuata huko, waliofunga hatua tunawafuata huko, mpaka waselende, mpaka wasalende kwa jina la Yesu. Unanielewa eh? Yaani unapigana mpaka adui aseme hapa hakuingiliki, atafute namna ya kuwaingia wengine, lakini si kwa jina la majeshi wa Bwana. Haleluya! Yaani hapa pananuka, yaani panapigika kweli kweli. Na utake usitake, lazima uchukue. Atake asitake, apende asipende, halie asilie, mpaka achie. Halie asilie, mpaka achie hatua zilizocheleweshwa, hatua za biashara zilizocheleweshwa. Pengine unielewe tu ni kwa sababu gani moyo wa mtu umeumbwa kufanikiwa. Ili ufanikiwe unahitaji kupiga hatua, lakini hatua hizo pengine zimepindishwa. Pia hatua yako ulivyotoka mbinguni ilikuwa imenyooka, mashetani wakachungulia ya kwamba huyu mtu atakuwa waziri, huyu mtu atakuwa mbunge, huyu mtu atakuwa naibu, huyu mtu atakuwa makamu wa rais. Wakaanza kupindisha kwenye madhabahu zao, wakaanza kupindisha kwenye kambi zao. Na sisi jioni ya leo tunalo neno moja tu ya kwamba Bwana asema atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Unanielewa eh? Yaani walio asilie lazima waachie. Amina majeshi. Imagine, yaani mtu umefungua biashara yako, halafu ghafla mambo yanaanza kubadilika, na wewe unalizika tu, mbona wengine waga wanaanza halafu biashara inaharibika, ngoja nijipange tena. Sio jipange, anzia hapo hapo ulipoharibikiwa. Amina majeshi. Yaani wewe familia yako.